Amu ore nkurman nikiunito tene sumbuare enajing'.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya kijiji cha Kimokoa ndani ya halmashauri hii ya wilaya ya Longido mkoani Arusha.
Enipik ormaragi naa ore ng'ole ore duo.
Lakini leo tuko hapa kuzungumza na baadhi ya wakazi wenyeji wa kijiji hiki ambao wamekuwa wakijishughulisha na shughuli zao za ufugaji na nyingine za uzalishaji, lakini tatizo la mwingiliano au changamoto ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu katika maeneo yao ya makazi limeonekana kushika kasi au kushamiri. Na hapa tupo kwenye mji wa moja ya wakazi wenyeji ambao wanaiona hii inahatarisha mustakabali wa ustawi wa shughuli zao pamoja na wao wenyewe.
Netumoki amu ore nkurman nikiunito tene sumbuare enajing'.
Na anaeleza kwamba pamoja na hayo, mbali na mambo ya kuua, maana ameshawahi kufanya uharibifu wa kuua watu, na kwenye hii familia ameshaua mtu mmoja.
Enipik ormaragi naa ore ng'ole enoki te saa 5, ore duo nelotu saa 2 neeta iltimanyi eshomo endaa neitoki irpaek kulo lapangeli obo oltorrono naleng
Na mbali na hivyo, mtu akiotesha shamba anaivuruga. Kwa sababu hiyo sisi tunataka hawa wanyama waondolewe, waswagwe wapelekwe kwenye maeneo ya uhifadhi wa wanyama, na kama hata na hivyo hawa ambao wameshakuwa wakali ambao wameua, tunaomba serikali itoe kibali ili kuvunwa, kwa sababu imekuwa ni janga kabisa.
Yaani ikifika muda saa 12 au saa 1, tuseme muda saa 1 kamili hivi, unaanza kusikia ikinguruma nani ni mbele kidogo ya boma. Ikifika muda wa saa 1:30 basi sasa ndo yaani huwezi ukatoka tena nje.
Tumesikia kisheria ukiua tembo ni milioni 35, lakini ikiua binadamu ambaye ndio nguvu ya taifa, ndiye anayetozwa kodi, ndiye anayefanya mambo makubwa, unakutana kwamba kifuta machozi ni kidogo. Kwa hiyo ningeiomba serikali ifikirie kwamba sisi ni wanadamu, tunakaa na hawa wanyama, hatuwadhuru, hatuwapigi mkuki na tunaweza kuwapiga, lakini kwa sababu ya kuheshimu rasilimali ya nchi hatuwezi kufanya hivyo.
Nakuja kuingia hapa boma, mtu natoka nchi usiku, unakuta hapa nakula hii.
Kutokana na changamoto hii basi, Kadoshi TV mguu kwa mguu mpaka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katika ofisi za kanda mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA.
Haya maeneo hatuwezi kuzuia. Kwa mfano eneo la Kimokoa ni ushoroba kabisa, wanyama wanavotoka ziwa Natron wanavuka kuingia Longido, pori tengefu la Longido kuelekea sehemu mbalimbali mpaka kuelekea hifadhi ya Kilimanjaro na kuelekea jumuiya ya hifadhi ya Endument. Kwa hiyo sasa sisi kama TAWA tunajitahidi kuendelea kupambana na hawa wanyama wakali na waharibifu, na tumeshawaambia kabisa viongozi wa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, viongozi wa vijiji watuambie mapema ili tuweze kwenda kuzuia kabla tembo hajaleta uharibifu.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV all the time. Ciao.